Serikali ya Rais Samia ni serikali ya watu. Sisi viongozi, sisi watendaji, sisi watumishi, waajiri wetu ni hawa wananchi walioko hapa mbele. Watumishi wa serikali, tuhakikishe tunatenga muda wa kutosha kwenda kuwasikiliza wananchi matatizo yao. Kama mimi mkuu wa mkoa, kama mkuu wa wilaya, tunahangaika kuwasikiliza wananchi matatizo yao. Wewe mkuu wa idara ya elimu, wewe mkuu wa idara ya afya, wewe mkuu wa idara ya uvuvi, wewe mkuu wa idara ya kilimo, wewe unayehusika na barabara, unayehusika na maji, kwa nini unaanzia Januari mpaka Disemba huwezi kwenda kuwasikiliza wananchi? Tunataka tupimane. Umesikiliza matatizo gani? Umeyatatua matatizo mangapi? Sio kaa tu na kiyoyozi unapiga mpaka Disemba. Ndio maana anakuja mwananchi unamuona kama matatizo. Kwa hiyo jipangeni kwenda kwa wananchi kusikiliza kero. Na mimi nitakuwa nikienda, nikifika nikiniwekea vitabu hivi, nafungua madaftari yote kuangalia nani alisaini mtumishi wa umma. Ili tupimane. Unaenda mara mtu hajawahi kwenda kabisa. Unasema Mheshimiwa RC, wewe ndo wa kwanza. Mheshimiwa RC, wewe ndo wa pili. Sisi mkubwa aliyokuja hapa mara ya mwisho kabisa, mkubwa kabisa ni DC peke yake. Wakuu wa idara wakiulizwa maswali ndio wanaanza kujitambulisha. Mimi naitwa fulani, ana miaka 8 kwenye ile wilaya. Ndio anaanza kujitambulisha pale. Mnanijua? Hatumjui, hajawahi kufika hapa. Anashughulika na kilimo. Na nataka niwahakikishieni wale ambao wanalima, wale ambao wanafuga, tutahangaika na matatizo hayo ili wananchi wafaidike na jasho lao. Nafahamu mwaka jana tumekuwa na shida ya pamba. Vyama vyetu vya msingi vimechukua pamba yetu vikatupa risiti 1900, bei imeshuka, wanakuja kutukata hapa 1600. Mambo ya ajabu sana haya. Sasa kama mlikuwa mnafanya biashara, mlijua mnafanya biashara. Kwani unataka hasara irudi kwa mwananchi? Wewe si vyama vya ushirika kuleni hasara wenyewe. Hivi mwananchi angeuza kile kipindi asingepata hata shilingi 2000? Iwe mwanzo na mwisho wa utaratibu. Haiwezekani mwananchi anahangaika na jasho kwenye kuuza, unamlazimisha leta pamba yako hapa, tutaenda kukulipa baadaye. Unamlipa baadaye, nani anakopa siku hizi? Hamna kukopana hapa, hakuna kukopana. Yani hapo ni pasu pasu, mnaachana, biashara imeisha.
Tunafahamu Chato ina nafasi kubwa ya kufanya biashara za kitaifa na kimataifa. Tuna bahari kwa maana ya ziwa. Mimi natoka Bukoba. Bukoba hamna tofauti ya ziwa na bahari, si ndio? Nyanja ni nyanja, iwe ziwa iwe bahari. Kwa hiyo mna bahari hapa, Ziwa Victoria ni ziwa. Kutoka Ziwa Victoria unafika sehemu yoyote Afrika Mashariki. Hilo swala tayari lishafanyiwa kazi na serikali. Tuna bandari hapa inaitwa Nyamirembe, sijui maana yake nini kwa Kiatu, nasema Mirembe, Nyamirembe sijui ni nini kwa Kisukuma, lakini yote nitaka kusema kwamba tumeyasikia na tuna mpango nayo mkubwa. Baada ya muda tutaelezana taratibu, tutafuatilia yale ambayo yalikwisha ahidiwa ambayo hayajatekelezwa na yale mapya.
Miradi ya maji bado inaendelea. Tuna takriban tumepokea mwaka jana shilingi bilioni 4.5 za maji vijijini, lakini kwa hapa zaidi ya milioni 300 ili kusambaza maji katika maeneo mbalimbali pamoja na kuingiza katika kwa majumba ya wananchi ambao wameomba kuingiziwa maji kwenye nyumba zao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa elimu, wananchi hawa ni mashuhuda. Pesa za Uviko peke yake tulipokea tukajenga vyumba 183 ambavyo sasa hivi wananchi watoto wetu wanasomea huko. Madarasa ni mazuri kabisa na yamejengwa kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini ujenzi huu tulifanya kwa kushirikiana na wananchi unaoona mbele yako, viongozi wa chama pamoja na serikali, tulishikamana wote ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye anatuletea fedha kumalizia miradi pamoja na kuanzisha miradi mipya. Kwa wananchi ninawashukuru sana, hamjawahi kuniangusha, hamjawahi kumwangusha Mheshimiwa Rais. Na tunasema pesa nyingine na zije, sisi tuko tayari kusimamia, tuko tayari kutoa nguvu zetu kwa ajili ya kutekeleza miradi mingine itakayokuja kutoka kwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan.